Mzee Malume, tumevamiwa. Yaani mkono wangu umepigwa shoti. Sina namna yule kijana Mzee Malume.
Tulia. Nimeshalijua hilo. Ndio maana umekuja mbio mbio, sura imekushuka kama paka mwenye mawazo.
Mzee Malume, acha masiala basi. Chukua mikoba yako twende Mzee Malume.
Wacha. Hebu wacha papara. Unakuwa kama umebana na tumbo la kuharisha. Yule ni kijana mdogo. Hanizidi chochote. Hanizidi umri, hanizidi nguvu, hanizidi uchawi, hanizidi hata dhambi. Yule ni mama tu. Tena mama anadaiwa marejesho. Tutamnyosha kama yule afande. Au nikupe mpini?
Hapana. Hapana.
Shika mpini uhangaike nao.
Huu mguu ni wako mtaalamu. Maji yamenifika hapa. Nahitaji mimi Nzungu awe hapa. Nzungu ni mmiliki, Nzungu awe wangu, Nzungu asinywe asile, akili yake mafikio yake yote yawe kwangu. Na yule mwanamke popote atakapomuona awe anamnukia kama choo kilichojaa. Amteme mate na ikibidi amzabue kabisa. Yeye alinizalilisha mimi na mimi nataka azalilike hivyo hivyo. Yeye kalianzisha, basi acha mimi nimalize. Sajifanya anajua yeye. Yaani mtaalamu, naomba unisaidie kwa gharama yoyote, mimi niko tayari. Chochote utakachotaka mimi nitakupa.
Mama, kweli mapenzi kizungumkuti, ila mimi ndo mganga Kilunduma, popote na nguluma nitakusaidia, nitakusaidia na huyo Nziungu atakuwa wa kwako. Kazi ya mganga Kilunduma ni kusaidia wanadamu na si kuwatesa. Uganga huo una tabu, uganga huo nende polini nikachimbe dawa, naona mwiba wanichoma, nikae chini niutoe, naona uchungu unauma, naona uchungu unauma, naona uchungu. Mama, matatizo yako nayajua, nitakusaidia. Mimi ndio Kislani wa Kislani, nitakusaidia. Mwana wa jini ana dhambi, mwana dhambi anayemtuma. Kamata, kamata.
Najua utakuwa unashangaa kuniona katika hali hii. Vipi? Mbona umekuja nyumbani kwetu? Kuna shida gani?
Sina shida na wewe. Na shida na mama yako mdogo. Nimemkuta.
Hayupo.
Unamficha eh? Yaani leo lazima nimalizane naye.
Idrisa, ifikie hatua tuwe watu wazima. Kwani tunaishi kama mbwa mwitu porini? Kazi yetu ni kuindana tu. Hebu achana na mama mdogo. Hata hivyo mimi nilikuwa nahitaji kukutafuta. Tukae chini tulizungumze hili swala la mimi na wewe. Tutagombana mpaka lini? Ifikie hatua tukae chini tuelewane. Kama mimi Aisha nimeshakubali kukupa, nitakupatia tu, wala hakuna shaka.
Habari zenu vijana.
Salama, karibu.
Samani, mimi naitwa Pastor Raymond, natokea kanisa la mjini kati, na sijui kama hapa ndipo anapoishi Bi Jogoo.
Ndo anaishi hapa.
Nilikuja kumsalimu kwa sababu awali aliniambia yeye ni kiongozi wa mtaa, hivyo nimekuja kumsalimia. Sijui unaweza ukaniitia.
Aha. Nafikiri na yeye ni huyu hapa.
Karimu, kuna nini hapa?
Huyu anaitwa Mchungaji Raymond. Alivyosema kuwa ametoka kanisa la katikati hapo mjini na alihitaji kuonana na wewe kwa sababu ulijitambulisha kama kiongozi, hivyo alikuja kukusalimia.
Bi Jogoo, nimekuja kutimiza ahadi yangu ambayo nilikwambia nitakuja kukusalimia na kujitambulisha kwako. Habari yako?
Mama, hiyo dawa niliyokupa mama, hilo ni kombe limeandikwa na Kislani wa Kislani. Nafanya kazi ndani ya masaa tu, ila fuata masharti. Unatakiwa uende ukapanda juu ya mti, utafute kamba nyeupe uifunge, kisha uining'inize. Ukinuia na ukitaja jina la huyo ngurumbili wako kuwa na mhitaji aje kwangu, na huyo alionaye amuone kama choo, kila anapokutana naye amuone ananuka, na amchukie na anipende mimi kama anavyopenda pesa. Baada hapo utaitundika na utashuka chini ya mti, utaondoka, usigeuke nyuma mpaka unapofika kwako. Tumeelewana mwanadamu eh?
Nimekuelewa mtaalamu, hiyo kazi ndogo sana kwangu. Yeye sikayaanzisha, mimi nitayamaliza.
Mwana wa jini ana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma. Uganga huo una tabu, uganga, uganga huo una tabu, uganga. Nende polini nikachimbe dawa, naona mwiba wanichoma, nikae chini ni utowe, naona uchungu unauma, naona uchungu unauma, naona uchungu unauma.
Unataka tena kunipa huo mkono? Unitendee kama ulivyonitendea? Na ujua huo mkono. Naona kipo unachokitaka wewe. Subiri. Subiri wewe.
Lakini ni salamu tu. Basi vijana, mimi nashukuru sana. Nafikiri tutazidi kuonana. Karibu sana. Asante, Mungu awabariki sana.
We kipande na kutuma kwa Nzungu, awe mashariki, kaskazini, kusini au magharibi. Jinsi utakavyopepea hapa na yeye apepee hivyo hivyo. Asimfikirie mtu yoyote zaidi yangu. Na huyo mwanamke popote atakapokutana naye amfanye chochote anachokitaka, ya amzabue, ampige, amzalilishe kama alivyonizalilisha mimi.
Binurati, kiukweli nina furaha sana kuwepo na wewe mahali hapa, lakini pia uzuri wako unaakisi kile kilichopo ndani. Kwa sasa naomba unipe kibali niweze kukuoa kabisa uwe mke wangu.
Hata mimi nitafurahi sana Zungu, kwa sababu nakupenda na ukinioa nitafurahi zaidi.
Ninaahidi kukupenda Jetu wangu.
Jetu? Jetu anaingiaje hapa?
Na umefuata nini hapa? Pumbavu malaya, wewe umefuata nini? Wewe mwanamke ni mshirikina eti?
Wewe Nzungu umefuatwa na nini?
Nakuuliza wewe ni mshirikina wewe, pumbavu wewe. Jetu, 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 Jetu.
Wewe Nzungu! Nzungu!
Mzee Malume. Mzee Malume!
Vipi wewe? Mbona leo umechachuka kama mbilimbi? Au unataka kufinywa? Nitakufinya dakika mbili nyingi.
Mzee Malume. Yule kijana akaja tena nyumbani kwangu. Alafu anataka tena nimshike tena mkono.
Unasema? Naona sasa anataka kumshika simba makalio. Hanijui vizuri. Leo mpaka kufika jioni nitahakikisha nimemfinya kisawasawa. Nitamfinyanga finyanga.
Kuachana na hilo mzee Malume, siwezi tena kurudi nyumbani kwangu. Naomba unistiri kwako nilale leo.
Tutaharibu dawa. Utalala sebuleni.
Jetu. Mama, Jetu, Jetu. Jetu. Mama. Jetu. Jetu. Upo mama.
Jetu!
Wewe umefuata nini hapa?
Nimemfuata huyu malaya ambaye akomi huyu.
Ngoja kwanza, ngoja. Wewe unataka nini? Unataka nini? Unataka unipigie ua langu mimi? Pumbavu wewe. Alafu wewe mwanamke kwanza, sikuhitaji, sikutaki na wala sikuhitaji tena.
Kisha nimuonyeshe huyu malaya.
Wewe.
Jesus Christ.
Mchungaji, ndo kama unavyomuona. Yaani hapa hali yake, hapa alipo anajisaidia hapo hapo, kula yenyewe ndo ya shida. Tunahitaji msaada wako mchungaji.
Jesus Christ. Asante Mungu wangu. Asante mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe unafahamu ni kwa nini niko mahali hapa. Binti, maneno ya Mungu anatufundisha mambo mengi sana, hasa ukisoma Isaya ya 59 mstari wa kwanza na kuendelea. Maneno ya Mungu yanazungumza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Hivyo Mungu leo anakwenda kutenda miujiza katika familia hii. Mungu anakwenda kufanya kitu ambacho kitakushangaza juu ya binti huyu. Mungu anakwenda kuonesha kwa nini yeye ni mfalme juu ya wafalme. Mungu wangu uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako ni kubwa kuliko majina yote katika ulimwengu huu. Wewe ni mkuu katika wakuu, wewe ni mfalme wa wafalme. Ninaunyoosha mkono huu ishara ya kusalenda na kuonesha kwamba nimeshindwa kwa uwezo wangu. Mungu wangu uketie mahali pa juu mbinguni, sante kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu. Sante kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Ninanyosha mkono huu ishara ya kwamba nimesalenda na nimeshindwa peke yangu. Ninahitaji nguvu zako, ninahitaji malaika wako wa zamu. Sante kwa sababu utakwenda kumponya. Sante kwa sababu utakwenda kumganga sawa sana mapenzi yako. Roho zote za kishetani zilizopandikizwa katika mwili wake ninazikataa na kuzing'oa. Kama kuna mashetani yamepandikizwa, ninayakataa na kuyang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nahitaji moto wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji ufalme wako, nahitaji malaika wako wa zamu wakapate kutamalaki na kuonekana juu ya binti huyu. Sikio lako halijawahi kuwa zito lisisikie kilio cha wana wako, wala mdomo wako haujawahi kuwa mzito usinene mambo mema juu ya binti huyu. Ninahitaji kukuona Mungu ukisema neno. Ninahitaji kukuona Mungu ukitamalaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba muokoe binti huyu kama ulivyookoa wana wa Israeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, nahitaji kumuona binti huyu akiwa mzima tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I destroy the devil's kingdom. I destroy the devil's kingdom in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I destroy. I need your power. I need your effort. I need your power in the name of Jesus Christ. Asante kwa sababu hautaniangusha Yesu Kristo wa Nazareti. Utatenda miujiza sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Thank you Lord. Asante, asante Mungu wangu. Asante kwa sababu umetenda jinsi ambavyo nimekuomba. Ninajivunia kuwa na Mungu ambaye yani ni raha tu kuwa na wewe.
Mungu wangu, kumbe Mungu anajua kutenda miujiza.
Asante Mungu wa wote. Asante kwa sababu unazidi kuonekana.
Asante mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante mchungaji,
Mungu
Asante sana.
tunakuombea.
akubariki sana. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Asante. Asante mchungaji. Asante mchungaji. Asante.
Wachawi washeka vitu vyao. Ndio maana hata ndege kwenye mti huo hawatui. Hem, ngoja niwaoneshe. Sasa hapa ngoja, yaani kama kuna uchawi uanze kunirudia mimi niwe ndege.
Kapata nini hapa?
Wewe vipi? Nyie vipi nyie? Mmefikaje hapa?
Baby.
Nani toka hapa nani beki? Wewe
Acha utani basi. Nini?
nyie vipi nyie?
Nzungu.
Ah! Nyie vipi?
Acha utani basi.
Ah!
Wewe mwache. Tafadhali. Wewe vipi wewe?
We.
Njoo nzungu wangu.
We.
Nzungu njoo bana.
Umwaka
Umwaka
kwanza tushukuru tumefika, tumeiona yale yaliyopita yamekukomaza. Wale wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota, huu ndo mwaka wetu. Na tunawanga wanga sana, hasa kwa wano mekibwana, mkishajenga tu vijumba tuje tuloge kwenu, na tumepata lifala tuliloge liwe ndondocha tulifanye msukule umwaka.
Umwaka umwaka.
Tulia, nasikia harufu ya Yesu. Humu kuna mtumishi wa Mungu, hatumuwezi, tuondoke.
Hapana mzee Malume, wewe ndio mkuu wa vibuyu vyote, kamaliza mtu huyo.
Utaniponza BI JOGOO, tutauponza. Au basi twende tumuoneshe.
Wapi? Wapi? Twende tupige kaka yaula. Twende. Hebu subiri ngoja nichukue nguo. Subiri. Twende.
Tumechoka. Yaani haiwezekani watu wawili wanatutishia amani hapa mtaani. Yaani mchungaji, yaani hawa waache, tunamalizana nao sisi wenyewe. Au mnasemaje ndugu zangu?
Ndio. Ndio.
Wauawe hao. Hawa hapa. Subiri kwanza.
Wananchi, kuwapiga kwa mapanga, shoka na marungu, hilo ni kosa kisheria. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Huyu si ndio BI JOGOO?
Ndio. Ndio huyu.
Na huyu si ndio mwenzie?
Ndio.
Aha. Basi hawa wanapaswa kuaibishwa na Mungu na wataokoka kwa siku ya leo. Amina.
Amina.
BI JOGOO na mwenzio, mmekosea sana katika eneo hili. Mmesababisha familia zimetengana kwa sababu yenu. Lakini leo nataka muokoke. Wewe Mungu uketie mahali pa juu palikotukuka, neno lako halijawahi kupita bure. Sikio lako sio zito wala lishinde kusikia maombi haya. Nilipokuomba kwa mara ya kwanza ulifanya kwa kiwango kikubwa sana. Ninakuomba kwa mara nyingine ukafanye kwa viwango ambavyo vitaishangaza ulimwengu pamoja na dunia kwa ujumla. Asante Mungu uketie mahali pa juu mbinguni. Ninawaleta viumbe hawa katika kiti chako cha enzi. Ninaamini ya kuwa unawaona na kusikia katika mioyo yao. Ninahitaji wokovu na uponyaji kupitia siku ya leo. Unawaona na kusikia katika mioyo yao. Ninahitaji wokovu na uponyaji kupitia siku ya leo. Asante kwa sababu utakwenda kutenda miujiza na kuonekana. Asante kwa sababu utakwenda kuwaponya na kuwaunguza kwa moto ambao haujawahi kutokea.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme juu ya wafalme. Mimi ninakushukuru sana kwa sababu vitu unavyovifanya katika ulimwengu huu havijawahi kuonekana. Sasa ninaachilia moto wako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia mamlaka, ninaachilia falme juu ya falme, moto juu ya moto, yani ni moto juu ya moto, ni shoka juu ya shoka. Nikiachilia moto wako, nikiachilia nguvu zako, zikapate kuonekana, zikapate kuwaponya na kuondoa vitu vyote vilivyo katika mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, I destroy the devil's kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu kwa sababu wewe hujawahi kushindwa na haujawahi kuaibika. Nataka leo uaibishe watu hawa. Nataka kijiji hiki leo kiwe na amani kupitia jina lako. Nataka kijiji hiki kiwe kina amani kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante, asante, asante Mungu wangu. Asante Jehova Nisi El Shaddai, Mungu wa wote. Wewe hujawahi kufananishwa na kiumbe chochote, hujawahi kufananishwa na mtu yoyote. Neno lako ni kubwa sana, neno lako ni kubwa sana, neno lako ni kubwa sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Yesu kwa sababu katika Isaya 59 mstari wa kwanza neno lako limesema wewe sikio lako sio zito lishindwe kusikia maombi yetu. Asante kwa sababu umesikia kilio cha wana wako. Asante kwa sababu umeonekana siku ya leo. Bi Jogoo, leo umeitikia salamu yangu, basi unipe hata mkono wa heri.
Asante.
Sawa mzee, unapendeza na mavazi yako.
Naona aibu.
Mungu amekuokoa Bi Jogoo, Mungu amekuponya.
Kweli.
Lakini hiyo haijatosha wananchi, hiyo haijafanyaje?
Haijatosha.
Haijatosha. Hawa wanapaswa kuokoka, tena wanapaswa kusalishwa sala ya toba. Halafu zile vijangala vyenu vile, sijui vikopo vikopo, mnapaswa kuvileta mahali hapa.
Sawa.
Sijui tumeelewana Bi Jogoo?
Sawa mchungaji.
Sawa.
Ehe, tuvichome na tutaongozana hapa kwa ajili ya kuvichukua, tunaenda wote kanisani.
Kuelewa.
Amina.
Ndio mchungaji.
Tumeelewana?
Ndio mchungaji.
Tutaongozana wote majumbani kwenu kwa ajili ya hizo takataka. Amina.
Amina.
Basi mbarikiwe sana. Wananchi, tuna uwezo wa kutawanyika.
Na uokoke. Na uokoke.